Kwa kweli timu imejiandaa vizuri kama inavyoonekana, wachezaji wako kwenye morali mkubwa, kwa sababu timu hii ilishafanya majaribio karibu matatu. Timu ilicheza na timu ya Ngome, ikacheza timu ya JKT, ikacheza mashindano moja yanaitwa Nyerere Cup. Walifanya vizuri. Sasa kinachokuja kuna mashindano ya mabingwa mabingwa ambayo mashindano hayo yataanza tarehe 25 mwezi wa pili, ambayo yanakutanisha nchi mbalimbali ambazo zitakuja kwenye mashindano hayo. Pale tutaangalia viwango vya wachezaji wetu na uwezo wake. Kama kuna sehemu ambayo imepungua, basi tutajua jinsi ya kufanya kuongeza pale. Lakini mpaka sasa hivi timu iko vizuri, inajiandaa vizuri. Muonekano wa kwenda kushiriki mashindano makubwa upo mkubwa tu.
Naitwa Grace Joseph Mwakamele, ni captain wa wanawake. Upande wa wanawake mimi ndo captain wao. Sisi tumejipanga vizuri, yani tuko vizuri kwa hali yoyote ile, tuko vizuri, tunajiamini, yani wasichana kwa vana tunajiamini. Kikubwa kwamba Tanzania watarajia ushindi. Watarajia ushindi kwa hali yoyote, yani medali ya dhahabu lazima.
Hapo ndilo hapo la kukidhi mahitaji yetu ya timu. Ya, ukizungumzia timu itakuwa uiweke kambini. Kwa hiyo itapokaa kambini ndio timu zile ambazo zinashiriki za mashindano ya Jumuiya ya Madola zijitokeze, tuletewe kwa ajili ya kitu kama tuletewe au twende kule kwa ajili ya kufanya trial mechi na wao. Kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano yale pale. Timu za shiriki ni nyingi. Na sasa hivi tutajiandaa na mashindano ya East Africa hapa hapo tunafanyia Dodoma tarehe 25. Kwa hiyo timu zinazokuja pale kwa mujibu wa maelezo ya viongozi ni South Africa, Zambia, sijui Kenya, Uganda inakopo. Okay. Kwa hiyo tunaomba mashindano hapa timu zijitokeze zile pale tuweze kupata trial mechi hiyo hapo. Na sitaki ishie hiyo hiyo. Ziwe nyingine ambazo zinaweza kuwa ni changamoto ambazo zinaweza kukabilika kwa sasa hivi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.